Mwingi oye! Mwingi harambee! Haitoshi, haitoshi. Nataka weka one term kubwa. Kama Kasongo anaongezwa damu huko Dubai, haikose kuingia vizuri. Mwingi harambee! Mwingi harambee! Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Mambo ya Kasongo ni kufinish. Mambo ya Kasongo ni kufini. Na muko wengi. Hii ndio ngome ya Kalonzo Musyoka. Hapa ndio nyumbani kwa Kalonzo Musyoka. Kiongozi yetu Kalonzo Musyoka. Kiongozi hapa watu yako wametokea wote. Mimi nataka niwashukuru sana kwa kuja kushikilia kiongozi yenu. Mimi naitwa John Methu, Senator wa Nyandarua. Wednesday kama mbili tulikuwa mazishi huko Ol Kalou. Wakati mimi naitwa kuongea, mimi nikianza kuongea naangalia nyuma, nikaona kumbe ndio huyu Kasongo. Yule Kasongo tumekuwa tukiindana na yeye siku nyingi. Nikajua wewe Kasongo, wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Nikamwangalia kwa macho, wewe Kasongo wewe. Nikamwambia wewe, ninakuheshimu lakini akaona ni kama kichwa imeruka. Nikarudia tena, wewe Kasongo wewe. Mimi nakuheshimu lakini Mwingi tunaheshimu Kasongo lakini sisi ndio tulitengeneza huyu Kasongo. Nyumba ya Kasongo huyu ambaye ndiye akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, mtu alituongoza ili Kasongo akuwe rais ni huyu Rigathi Gachagua. Sasa tumeambia huyu Rigathi Gachagua, fundi anajua kujenga, anajua kubomoa. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Kama Rigathi Gachagua alitusaidia kuweka Kasongo, lazima tusaidie kufukuza Kasongo. Aende asiende? Kazi ya kujenga nyumba ni siku mingi. Tunaweza kujenga mwaka moja, mwaka mbili, miezi 7. Kazi ya kubomoa ni siku ngapi? Ngapi? Tubomoe tusibomoe? Kwa hivyo yeye anatembea hapa, na unajua huyu Kasongo akikuja hapa anasema sijui Kalonzo Musyoka, sijui watu ya opposition hawana agenda. Wewe Kasongo wewe, hata sijui kamera ya Kasongo iko wapi? I think ndio hii. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Wewe ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Kasongo. Tutakafukuza. Tutakafukuza. Kasongo. Aende asiende? Mwisho pale Mount Kenya tukiongozwa na Rigathi Gachagua, viongozi ambao wamechaguliwa pale, kiongozi huyu anaitwa Kalonzo Musyoka, sisi tunapatia yeye heshima, heshima kubwa sana. Mimi nataka niwaambie hapa nyumbani, msikubali kiongozi wenu ambaye ameheshimika huko Nyandarua, ambaye ameheshimika huko Mount Kenya, akosewe heshima hapa kwenu Mwingi. Msikubali siku ingine nikutane na huyo mtu anaitwa CNN akiniambia ati hapa ni ngome ya Kasongo. Haki ya Mungu nitakasirika, kwa sababu huyu Kalonzo ni kiongozi ameheshimiwa. Mtapatia yeye heshima? Mtapatia yeye heshima? Njia ya kupatia huyu Kalonzo heshima ni mara mbili. Kitu ya kwanza, watu ambao wanaomba kura hapa wakiongozwa na ndugu yangu, rafiki yangu, huyu Tsunami, kiongozi shupavu, huyu mbunge wenu. Viongozi wote wanataka kiti. Kama unataka kiti yoyote ya governor, ya senator, ya MCA, ya mzee ya mtaa, ya woman rep, ya sijui hata chairman ya kanisa, lazima upatiwe kwa chama gani? Chama gani? Gani? Wacha nione watu wa Wiper, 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 Wiper. Jambo ya pili, wale wote ambao wamekataa kusikia sauti ya Kalonzo Musyoka lazima mfukuze nyumbani. Waende wasiende? Waende wasiende? Jambo ya mwisho, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi nataka niwaombe kwa heshima, na Rigathi Gachagua amesema vizuri, Mimi ni kijana mdogo, mwaka 34, kwa sababu tutawapatia kazi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi nataka niwaombe, mtoto ya Mau Mau, kijana yako Rigathi Gachagua, munipatie kazi kidogo, na sitaki siku nyingi. Munipatie kazi ya waziri wa masuala ya ndani, Interior Cabinet Secretary, wiki 2. Na mimi sitaki nifanye kazi mingi. Mkishanipatia hiyo kazi, kazi yangu ni kufunga William Ruto. Nikishafunga yeye, mimi naweza wachana na hiyo kazi. Afungwe asifungwe? Afungwe asifungwe? Wacha nione watu wanasema huyo mwizi afungwe, afungwe, afungwe. Asanteni sana.
Haya, sasa before I come to the governor, Mheshimiwa Gamia apatiwe microphone hapo, akatuambie kama tutakuja Garissa ama hatutakuja.
Bismillah. Salamu alaikum. Hamjambo watu wa Mwingi. Nyinyi ni jirani sio? Jirani mema. Asante sana. Mimi ni wanachama wa Wiper. Rafiki yetu na mzee yetu ni Kalonzo, Stephen Kalonzo Musyoka. Dalili naona ya kwamba urais imefika Mwingi. Na sisi watu ya Garissa tutaotea hiyo joto, sio ya urais. Ama namna gani? Si imefika. Sisi tunasema tuko kadi. Nyinyi mko kadi? Mko na kadi. Sisi tunasema namna hii ya kwamba mimi nilikuwa meya ya Garissa. Si mnajua namna hiyo si ngamia? Na nilikuwa balozi. Kuanzia saa hii mimi nimepeana kifunguo ya Garissa kwa hawa viongozi Kalonzo Musyoka, Riggy G, Jaibai Muturi na wale wengine yote tunawaalika na tutapanga, wataenda Garissa, wataenda Mandera, wataenda Wajir, wataenda Isiolo, Marsabit, wataenda Tana River. Si ni sawa sawa? Kwa sababu hii ni nchi moja. Lakini tunasema namna hii, Mheshimiwa, tukipata hii serikali, mimi sina shaka tutapata serikali. Sisi tunataka maendeleo, hatutaki kudanganywa na mambo ya kipande. Kipande tumechoka, tumeuliza haki, tunaambiwa haki yenu ni kipande. Haki yetu ni kipande. Si tunataka barabara, tunataka soko, tunataka mashamba, tunataka afya. Ama namna gani? Hiyo itatoka kwa Stephen Kalonzo Musyoka, sio? Asanteni sana. Mimi nimeandamana na Mheshimiwa Arale, asalamie, aseme chache.
Hamjambo watu wa Mwingi, asalamu alaikum. Onyesha mkono, mupo? Munajua leo tuko hapa, mambo iko yu. Hebu sema mambo iko wapi? Mambo iko wapi? Yu kabisa, si ndio? Asanteni sana. Mimi naitwa wakili Ismail Arale. Mimi ni mgombea kiti katika kiti cha ubunge wa Balambala. Si mnajua Balambala iko wapi? Hapo tu jirani yenu, karibu na Shekuru. Si huko tunaleta mbuzi na ngamia na ng'ombe na huko si ni kwenu? Sasa mtampatia Stephen Kalonzo Musyoka MP yake ya kwanza kwa chama cha Wiper ya Balambala. Si mko huko? Hebu nione mkono, mtampatia Kalonzo MP ya Balambala. Asanteni sana.